Bwana wekundu wa Msimbazi Simba, Mwamba Kisugu tuko naye hapa. Kumbuka kwamba Jonathan Sowah, Alassane Kante wameshushiwa rungu na bodi ya ligi. Tuko na Mwamba hapa, nataka tuzungumze naye. Kisugu, kwema ndugu yangu?
Safi bwana Ngwale, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko salama, niko sawa sawa, niko na afya njema. Lakini siku zote katika jambo ambalo nasema na nitaendelea kulisema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu naamini kwamba moja ya mimi kwa mwanadamu hususan kuwa na pumzi, kuwa na afya njema, kutembea ni ubora na mapenzi yake makubwa ya Mwenyezi Mungu kwangu. Kwa hiyo nikiamka salama, lakini lazima niseme alhamdulillah na nimshukuru yeye.
Bwana Jonathan Sowah, tuanzie hapa bwana, amepigwa lungu na bodi ya ligi ya Tanzania kutokana na kitendo ambacho alikifanya katika mchezo dhidi ya Azam Football Club. Unaona alistahili kupata kile ambacho amekipata?
Ya, kwanza lazima niseme kwamba mpira una taratibu zake na mpira una kanuni zake. Pindi endapo vile utakapokwenda taratibu za mpira unavyotaka lazima uhukumiwe. Binafsi lazima niseme kwetu sisi Simba tumelipokea kama mashabiki, kama wanachama, lakini imetugusa kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sababu tunaamini kwamba tulipoingia katika upande wa football, najua kwamba mpira una taratibu zake. Mpira unaongozwa na kanuni sana na sheria zake 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo waliopewa dhamana na kusimamia mpira kwa maana kwamba bodi ya ligi wameona namna ambavyo Sowah akwenda na taratibu ambazo kwenye football zinazohitajika. Kwa wao wamekwenda kumhukumu, sisi tumekubali, naamini kwamba bodi itakaa na mchezaji, itakwenda kuzungumza naye. Kwa sababu kumkosa mchezaji kwenye mechi maana yake kuna kitu kinakwenda kuathirika kwenye timu. Na hivi sasa kama unavyoona kwamba mwenendo wetu umekuwa sio mzuri sana. Kwenye mechi tano tumepoteza mechi moja, maana yake tumewini mechi nne. Tunaamini kwamba jeshi letu likamilika, twende kupambana kiasi kwamba kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda nakamilika. Ni jambo ambalo limetugusa, hatuna namna, lakini lazima tulipokee. Lakini niseme jambo moja tu mwana Ngwale. Nimestushwa sana na taarifa za waandishi wa habari. Namna ambavyo mnavyoripoti lile jambo la Sowah, mnahisi kana kwamba Sowah ndo mtu wa kwanza kutokea kwenye ligi ya NBC. Hiyo ndio shida ambayo mimi naiona. Na mimi kama Kisugu nikikaa kimya nitakuwa mnafiki, lazima niseme. Na mara nyingi huwa nazungumza, najua kuna baadhi ya waandishi wananichukia, lakini chuki zinakuja kwa sababu nasema ukweli. Leo hii nikikuuliza wewe Ngwale, kati ya Ibrahim Bacca na Sowah nani alianza kuhukumiwa kwenye ligi ya NBC mwaka huu? Sasa historia ya Bacca inavyoandikwa na historia ya Sowah ilivyoandikwa ni sawa? Leo inaonekana watu wanasema tulisema huyu mtukutu, tulisema huyu kadhaa, tulisema hili hili. Si ndio? Hayo mnasema nyinyi waandishi wa habari. Lakini mnashindwa kukumbuka kwamba Ibrahim Bacca ndio mtu wa kwanza kupatwa na adhabu kama hii. Alassane Kante sio mtu wa kwanza kupata adhabu kwa namna hii. Ziko adhabu nyingi ambazo huko nyuma tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshazipata kabla ya Alassane Kante na kabla ya Sowah. Semeni na yale, yazungumzeni kwenye ukubwa ule. Leo hii nyinyi mnazungumzia tu swala la Sowah, lakini hamtaki kuzungumzia kuna timu mpaka hivi sasa wamefaidika na pointi 6 ambazo si halali. Waamuzi wamefungiwa kwenye mechi zao. Nyinyi hamtaki kulizungumza hilo.
Msimu huu?
Yes. Msimu huu
wamepata pointi 3 ambazo sio halali.
Sio halali.
Zipi hizo Kisugu?
Ziko penalty zimetolewa za ajabu kwenye nchi mpaka waamuzi wamekwenda kufungiwa. Nyinyi mnasema kazi yenu mmeshika tu Sowah, Sowah, Sowah. Mbona ya Bacca muyasemi?
Mbona unatuvalia njuga Kisugu?
Nakwambieni waandishi, nendeni mkatende fair. Sisi kama wana Simba limetugusa, lakini hakuna namna, kwa sababu waliokwenda kuhukumu ndo watu ambao waliopewa mamlaka kuhukumu. Lakini niseme jambo moja. Niongee sana na bodi ya ligi. Moja katika watu ambao mimi nawaheshimu sana, CEO wa bodi ya ligi Ibrahim. Katika kamati ambayo mimi naheshimu, kamati ya masaa 72 naheshimu sana kwa namna ambavyo inapokwenda kutoa maamuzi yake. Na waunga mkono na wakubali, lakini nawakumbusha bado warejee tena kwenye mechi ya Simba na Azam, mechi ambayo Sowah amekwenda kupata adhabu, mechi ambayo Alassane Kante amekwenda kupata adhabu, na washauri warudie tena kwenda kuifanyia research ile mechi. Je, hakuna wachezaji wengine waliofanya vitendo viovu? Nisikilize Ngwale, huu ni ushauri, ili ni ombi. Na mimi naamini kamati ya saa 72 ni watu wasikivu, watakwenda kuirudia tena ile mechi dakika 90. Siamini kwa macho yangu haya mawili nikisaidiwa na mawani haya, kama mechi ile waliovunja utovu wa nidhamu ni wachezaji wawili tu, tena wote upande wa Simba, maana yake Alassane Kante pamoja na nani? Jonathan Sowah. Siamini.
Sema na Azam pia walihusika.
Nimesema warejee ile mechi wakafanya review. Ni kweli tunaamini kwamba ndani ya dakika 90 wachezaji wa Simba pekee kwenye ile mechi ndio waliocheza, waliofanya vitendo ambavyo havistahili kupelekea kufungiwa. Tunaamini hilo. Kabla Alassane Kante hajafanya kile kitendo cha kulipiza, kuna kitendo alifanyiwa
ambacho hakijachukuliwa hatua.
Mimi naamini bodi ya ligi iko kwa ajili ya kutenda haki, na pale ambapo maamuzi yao wanapokwenda kuyafanya na kuyaamua, Watanzania walizie na waone kuna haki imefanyaje, imetendeka. Lakini tusende kutoa maamuzi mmoja akasema hapana, mbona nimehukumiwa mimi, lile limeachwa.
Okay. Kisugu,
Mimi ninachokiamini kwenye ile mechi baada ya kuona dakika 90, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, nilisema wachezaji watatu lazima wapate adhabu. Alassane Kante wamekwenda sawa, Jonathan Sowah wamekwenda sawa, lakini waelejee kwa Himid Mao.
Aha. Hapo sasa nimekuelewa. Himid Mao sasa naye anatakiwa achunguzwe, chunguzwe
Au wakafanya review. Wao ndio wenye mamlaka. Mimi siwezi kuwashurutisha lazima wakatoe adhabu. Sina mamlaka hayo, lakini kama mwanadamu mwenye akili timamu, kuna muda pia naweza nikapeleka ushauri, wao wakaamua kufanya review katika kile ambacho watu wanafanyaje, wanachokizungumza. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Ngwale. Football ni mchezo wa fair play. Mchezo wa usawa, mchezo wa kupendana. Lakini mpira unapocheza mule ndani kwenye dakika 90, ukiwa wewe mchezaji, kuna muda ule wazee wetu wanasema damu ikichemka, kuna hali fulani inakutokea mwanadamu, hata akiwa babako mzazi. Ukimwona wewe anakwenda kufunga, wewe beki unamwacha. Lakini leo mmeshika tu waandishi wa habari. Sowah, Sowah, Sowah. Sasa mimi wewe nataka nikupe ofa leo mwandishi. Nimeamka vizuri, nataka nikupe hela, nimeamka vizuri eh.
Twende Kisugu, twende.
Sowah amefungiwa, si ndio?
Na mechi tano.
Kwa nini mechi mbili zilizopita ligi ya NBC Ibrahim Bacca hajacheza?
Alifungiwa.
Nasema hilo. Mmesema mtukutu au mtukutu Sowah tu? Alafu unanyong'onya amefungiwa. Sema watu wakusikie. Maana yake tukikubaliana kwamba Sowah mtukutu, tukubaliane na Ibrahim Bacca naye mtukutu.
Hutaki kuishi kinyonge.
Mdogo wangu mmoja anaitwa Fabi wa M15.
Bonge.
Eti ananitumia message, Sowah akafungiwa. We mbona alipofungiwa ndugu yangu Ibrahim wewe kunitumia message? Niko na ndo wale wale.
Kisugu, nataka tulizungumze hili kidogo. Kabla ya Jonathan Sowah kufungiwa, upande wa pili walivalia njuga swala hili kwa ukubwa wake. Unadhani ni kwa nini na si mwingine ambaye unazungumza kutokana na Himid Mao? Yeye hajaona akivaliwa njuga na hili. Jonathan Sowah, kwa nini Jonathan Sowah?
Kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji anachezea klabu kubwa. Leo hii ukienda kwenye taswira ya watu, ukiwa unazungumza michezo, ukawa unasema mimi nimetokea Tanzania, bila kuitaja Simba, watu hawaamini kwamba umetokea Tanzania, aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Siku moja nilikuwa nimekaa na wachezaji 6 wa Simba kwenye hoteli moja tunazungumza.
Hiyo Morocco hiyo naelewa hiyo.
Na hii leo narudia tena, wachezaji wa Simba wataisikia, wanisikie hii. Wao ni wachezaji wakubwa, wanachezea klabu kubwa. Wao ni kioo cha jamii kuliko mchezaji mwingine yoyote anachezea ligi ya NBC katika nchi hii. Waamini katika jambo baya dogo watakalolifanya litakuwa kubwa tofauti na wao wanavyofikiria. Kwa waendelee kujilinda, wawe na nidhamu, wawe na weledi wa hali ya juu, kwa sababu wao ni kioo, ndo watu ambao wanaangaliwa kuliko ni wachezaji wengine wote kwenye taifa hili.
Sawa sawa.
Leo hii Ngwale ipo. Mimi nishawahi kutoa mifano, nilikuwaga nchi moja katika jumba moja inaitwa Marrakesh.
Marrakesh, Morocco hiyo.
Morocco. Nilipokaa nikawa nimevaa bendera ya Tanzania. Cha kwanza yule bwana aliniuliza, Mwarabu, umetoka Tanzania? Nikamwambia yes. Nimetoka Tanzania, moja katika nchi tulivu yenye vivutio. Akaniuliza, unaifahamu Simba? Nikamwambia katika mafansi wa Simba, mimi fansi wa Simba. Wale jaribu kufikiria. Hili somo nawapeleka kwa wachezaji wa juu wanacheza kwenye klabu kubwa, wanahitajika uweledi wa hali ya juu, aidha kwenye maisha ya mpira, ndani ya pichi au maisha nje ya pitch. Leo mchezaji wa Simba akimiliki kiswaswadu ya simu, stori yake inakuwa kubwa kuliko ni mchezaji wa Singida atakapomiliki kiswaswadu.
Story itakuwa kubwa kwa labda Mpanzu anamiliki sasa itakuwa story kubwa sana hiyo.
Wajitambue, wajielewe, wao ni kioo cha jamii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nia na mazumuni, kwa nini Sowah? Kwa sababu Sowah anachezea klabu kubwa, Sowah ni mchezaji mkubwa. Kwa sababu kufungiwa kwenye nchi hii hakuanza Sowah. Mmoja mchezaji wa kwanza kufungiwa kwenye nchi ni Ibrahim Bacca, Mbeya City na Yanga. Kinazungumzwa, hawezi kuzungumzwa kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko kwenye klabu ndogo.
Ah, tafadhali Kisugu bwana.
Nimekuchoma hii Makonde.
Imemchoma eh?
Makonde imemgusa hii kama aseme. Kwa hiyo huo ndio kweli.
Sawa, mnyama anakwenda kuathirika kwa namna gani kwa kosa hawa wachezaji watano, ni wawili kwenye mechi tano?
Athari hakuna.
Top striker lakini.
Yes. Tumesajili wachezaji 20 na ngapi? 29. Wamefungiwa wawili, wamebaki wachezaji 28. 27. Tunaamini kumkosa mchezaji kwa namna moja au nyingine inaumiza, lakini hakuna namna, imeshatokea. Hawa waliobaki ambao kwenye hizi mechi tano, sisi kama Simba tunahitaji kuwapa support, kuna namna ambavyo wanakwenda kupata matokeo mazuri.
Sawa sana, pengine dabi inaweza ikawemo pia.
Yes, inawezekana. Si football. Bila bado nafasi ya Kante Kagoma ni naye.
Sawa sawa.
Bado nafasi ya Sowah Suleiman Mwalimu ni naye. Sisi tuna kikosi bora.
Sawa sawa. Bwana, nataka tuweke nukta katika hilo, tuhamie upande wa pili. Engineer Hersi akiwa kule Qatar Doha alikuwa akizungumza yanayoendelea katika mpira wa Tanzania na akatolea mfano klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wakaenda mbali na kusema kwamba pengine amehudhunishwa na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wengine wakasema ni kwamba amewaaibisha tuseme Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako uliiona hotuba ya Engineer Hersi, una nini cha kuzungumza?
Niseme jambo moja dogo sana.